ULITAKA NISISHIRIKIANE NA RAYVANNY BAADA YA KUTOKA WCB WASAFI. Ni maneno ya Diamond Platnumz ambapo ameweza kumjibu Mbosso Khan. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, anadai kwamba baada ya Diamond Platnumz kumwambia Mbosso kuwa hana cha kuonea wivu, ameongeza kwamba maneno kama anayoyasikia ni ya kawaida pale msanii anapotoka kwenye lebo, akimtolea mfano wake mwenyewe kwa Rayvanny, akidai kwamba nilikwambia jitahidi kutumia busara kwa sababu hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, halafu utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Nikakupa mfano hai kwamba hata wewe ulipotoka Rayvanny ulifika nyumbani kwangu ukiwa na hasira na kuniambia maneno mengi ya kumchukia Rayvanny, na ulinipinga kabisa nisifanye naye wimbo wanitongoze au kushirikiana naye kwa lolote. Lakini nikakwambia hapana, si vyema, mtu akitoka kwenye lebo sio adui, ni jambo la kawaida. Kuna muda utakuja na wewe pia utapaswa kutoka kwenye lebo kuanza maisha yako ya kujitegemea. Haikuishia hapo, maana kila nilipofanya naye wimbo ulikuwa unaninunia na mara zote hukuchukia kwa nini na msapoti kwenye kazi zake. Aliweza kuzungumza Diamond Platnumz wakati akitolea maelezo mafupi kutokana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni kwa kudai kwamba Mbosso nitakiwa awe mstaarabu kwa kuwa yeye ndio alikuwa wa kwanza kuweza kumgombanisha baina ya Rayvanny pamoja na Diamond baada ya Rayvanny kutoka WCB Wasafi, kwa kudai kwamba alichukia akakasirika, hakutaka aweze kufanya kazi na Rayvanny au kushirikiana kwa lolote. Na ndipo ambapo Diamond Platnumz akamsihi Mbosso kwamba mtu akitoka kwenye lebo sio ugomvi na wala sio adui, ni mtu tu kawaida, ni mambo ya kawaida mtu kutoka kwenye lebo na kwenda kujitegemea maisha yake. Ila akamshauri kwa kudai kwamba na yeye kuna siku atakuja kutoka, na sasa imekuwa ameshatoka na atatakiwa kujitegemea, hivyo haitakuwa uadui. Bifu hili ambalo linaendelea baina ya Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo linahusishwa wimbo wa Power ambao ni wa Diamond Platnumz, ambao wimbo huo inaelezwa kwamba wameweza kuukopi kama ulivyo wimbo wa Peter Msechu pamoja na msanii mwingine ambaye waliweza kushirikiana wimbo unaojulikana kama Nyota. Hivyo wawili hao hawataki wawe na visasi vya aina hiyo.